Unanihitaji mimi malaya? Kwa hiyo mimi kwa sababu huyo mtoto watu katoka humu ndani, mimi tayari ni malaya, si ndio? Au ni kwa sababu nimevaa hivi hivi unavyoniona wewe, unahisi mimi tayari nimeshafanya umalaya, si ndio? Na kwa nini unapenda kumjaji mtu kwa kitu cha nje lakini hutaki kutazama ndani? Kuna kipi ambacho huyo mtoto watu kakifanya hapa ambacho kinakuashiria wewe kusema mimi nimetoka kuchiti? Alafu hata kama mimi ningekuwa ni malaya, siwezi kufanyia humu ndani kwako. Kuna sehemu nyingi, kuna nyumba za wageni, kuna ndugu zangu, kuna marafiki zangu. Why nije nifanyie malaya hapa?
Lazima nitaumiza akili. Nitajiuliza ni kwa nini mwanamke wangu ambaye nimemheshimisha kabisa, nimemweka ndani, kila kitu namhudumia, anachotaka anapata, ni kwa nini amefanya jambo kama hilo?
Hata kama we ni mwanaume, unatakiwa upambane, ufanye juhudi juu chini ili kuitetea familia yako. Unatetea familia gani wewe? Kila siku tunakula mlenda humu ndani. Eh? We mlenda hujakuchosha?
Bila bila, oh.
Lakini mfano wako huo ulioutoa, kwani ni mambo ambayo yamekukuta wewe katika life hili au?
Mimi nadhani kwa sasa wacha niondoke. Nitakuona kwa wakati mwingine.
Rajia.
Tulikuwa chini bila kitu, tukacheka njaa ikituangalia, mikono mifupi, ndoto ndefu, tuliahidi tutatoka tu siku.
Mbona umependeza sana hivi?
Naenda kutafuta kazi kwa sababu wewe umeshindwa kutafuta kazi ili unihudumie mimi. Acha nikakutafutie, maana nikiendelea kukaa humu ndani nitaendelea kukonda siku hadi siku. So acha nikakutafutie uwe mwanaume unayejua kulala ndani, mimi mwanamke acha nitoke.
Hem, subiri hapo. Ukijaribu kupiga hatua hata moja, nitaking'oa kwa kichwa chako.
Unatoka wapi? Sinaongea na wewe. Ha, unatoka wapi saa hizi? Unatoka wapi saa hizi nakuuliza? Hivi wewe mimi wakunilaza mlango wazi mimi wewe? Hivi wewe mimi wakunilaza masikio yote yapo nje na kusubiria wewe na kusikilizia wewe? Eh? Naongea na wewe. Hivi unachokifanya sasa hivi? Baba angekuwepo, mama angekuwepo. Hivi upuuzi ungeuonyesha kama unaonionyesha mimi sasa hivi? Au aiza hata kaka angekuwepo. Huu upumbavu ungeufanya wewe huu? Alafu nimesahau. Eti unajihitaji mtaani? Unajihitaji? Unajiita Dundo. Dundo. Mdogo wangu. Wewe unaitwa Dundo siku hizi? Unaitwa Dundo siku hizi? Nataka nijue jina lako. Unaitwa Dundo siku hizi?
Oh, jiheshimu sister, unajua mimi nakuheshimu juu.
Mimi nakuheshimu unajua, afu mambo unayoletea mimi sielewi kabisa, pigo unazoletea yani unanichanganya ubongo, yani unanichanganya. Ah. Wewe mwenyewe unakuwa unashinda vijola vya demu wangu hapa afu unachukulia poa. Afu usinipige pige makelele. Mimi sana natoka huko naenda kulala huko na kupunguzia nini? Na kupunguzia nini? Si unalala mwau ulale au usingizi wako nimeondoka nao mimi? Oh. Jeshimu bwana, tusaribiane siku bwana. Ah, unazingua juu.
Feti. Vyangu mimi vikiamka kuvituliza uwezi. Tafadhali na kuomba rudi ndani. Usinyanyue mguu wako kwenda sehemu nyingine yoyote ile. Hiyo mwanzo na mwisho. Unanipanda kichwani sasa hivi mimi, sio? Kwa siku hizo ushaota mapembe. Genius kuliko mimi. Wewe uliona wapi mwanamke akafanya kazi kwa mwanaume akakaa ndani? Uliona wapi hiyo? Imeandikwa wapi hiyo? Rudi ndani mwana. Hapo nini wewe?
Unanifokea mimi? Unanifokea? Sawa.
Utanifukia mimi? Unanifukia mimi? Nataka kitu gani? Mambo gani?
Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu.
Uko nijibu mimi
Ndio nishakujibu sasa.
ile si mkubwa, una haya, hujui vibaya. Yaani nakupikia, unakula, unaenda chooni, unajamba, ndindi unashiba, unaenda kuzuri eti leo unakuja koma wewe. Sio ukanifanya ukaenda ukaifia magereza mpuzi wewe. Wewe. Wewe.
Oh, unajua sister usinipande kichwani kama hivyo unajua. Sasa ungekuwa wewe msimamizi wa nyumba, ungekuwa dada mzuri, usingetoka ungeenda kutafuta kazi huko. Katafuta hela huko, toka ndani humo. Sasa sisi watu tunatoka naenda kuhangaika mihangaiko yetu, unaanza kutupigia kelele. Naongea kama dada, naongea kama oh. Sikia dada, fanya mambo yako nitakuja nikuzingue. Yaani mimi nitakuja nikuzingue kweli. Mwenyewe sielewi. Yaani nipishe huko.
Maisha yana sura mbili, yo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama.
RJ, samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea kwangu, lakini nilijikuta tu nimefanya. Kwa hiyo sikujipanga wala sikufikiria kufanya hicho kitendo, mpenzi wangu, na ni shetani tu ambaye alinitawala, nikajikuta tu nimefanya vile baba. Lakini nimekaa nimetafakari, nikaona kabisa nimekukosea kwa sehemu kubwa sana mpenzi wangu, hivyo nahitaji kuwa mwanamke bora sana kwenye maisha yako. Ndio maana nimeamua kukusimamisha hapa ili mradi tu tuweze kumaliza tofauti zetu. Mpenzi wangu, sifurahi kabisa haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe humu ndani. Yaani ni kama ni paka na panya, wakati mimi ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo babe, please, I'm sorry. RJ.
Feti, sijamaanisha kukufokea wala pia nilikuwa sitaki tufikie huko. Yaani hasira tu. Kwa naomba nisamehe kwa kila kitu ambacho kilichotokea. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Maana upendo wangu umezidi umepitiliza nahisi. Ndio maana nafikia hatua kama hii. Lakini unatakiwa kutoka humu ndani. Mimi ndo mwanaume, natakiwa nitoke nikatafute, sio wewe. Unafikiri jamii itanichukuliaje mimi ukitoka kwenda kutafuta mimi nikakaa ndani? Nakuwa haipendezi hiyo. Nakuwa haileti picha nzuri kabisa katika jamii, katika mbele za watu. Sawa?
Kwa hiyo utaniruhusu niende nikatafute kazi au ndo utaendelea kubwata?
Kwa nini uongee chochote mpenzi wangu? Ina maana vitu vyote nilivyoongea kwako ni sawa na bure, si ndio? Nimekwambia mpenzi wangu, mimi nihitaji msamaha wako. Nakiri makosa yangu kwako nimekosea, I'm sorry. Mimi sioni kama kuna haja kuishi hivi mpenzi wangu. Tutaishi mpaka lini? Basi okay, fine. Yamkini msamaha wangu haoni kama ni una maana sana kwako. Kama unaona mimi sikufai tena kuwa mwanamke wako, unaweza tu kaniambia tu kwa mdomo kanichana kwamba mimi Victoria, wewe sio mwanamke ambaye nakuhitaji kwa wakati huu. Nikaweza kufanya mambo yangu. Okay, fine. Basi unaweza ukaniambia, unaweza ukaendelea kuninunia hivyo mpaka lini? Ili kusudi nijue kabisa kwamba nanuniwa siku kadhaa, mpenzi wangu atakuwa sawa.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani nikachekwa mchana.
Feti, hautakiwi kutoka humu ndani. Sawa? Hautakiwi kufanya kitu chochote kile zaidi ya kupika, kupakua na kunihudumia mimi mpenzi wako. Umeelewa vizuri? Basi sawa, nakuahidi kuanzia leo na kuendelea nitatoka, nitatafuta, nitafanya kazi kwa juhudi yoyote ile, ili tu upendeze mpenzi wangu, nikuhudumie kwa gharama aina yoyote ile. Hutakiwi kufanya hivyo, tukukasirika baby. Sawa baby? Usikasirike basi. Tabasamu basi japo kidogo. Unajua mimi tabasamu lako nikiliona huwaga nafarajika sana. Tafuta kitu kingine chochote kile.
Hivi nikwambieje Sule ili upate kunielewa wewe? Kwani unakuwa hivyo? Una shida gani? Nini shida? Nionee huruma basi, hata mimi tu nionee huruma eti. Kwa nini? Kwa unanifanyia hivi mdogo wangu? Kaka hayupo, hatuna mtu yote wa kutusaidia. Afu tena umeenda huko umeshaharibu. Kwa nini? Unapofanya hivyo unafikiri ukifa leo mimi utaniacha na nani hapa? Utateseka zaidi. Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume mdogo wangu. Wewe ndio uliobaki hapa. Mimi ndio jicho langu linakutizama wewe. Hivi unajisikiaje napopita mimi mtaani kule kila mtu kidole kwangu? Kila kitu nafanya kwa sababu yako wewe. Alafu wewe unakuwa ndo malipo yangu mimi, si ndio? Ndo malipo yangu unaonilipa mimi, si ndio? Nakuuliza, ndo malipo yangu unaonilipa mimi leo hii?
Labda nikuondoe hofu tu dadangu. Sio kama nafanya hivi napenda. Hapana. Ila ni kutokana tu na changamoto za sisi vijana tunazopitia na tunazopitia hapa nyumbani. Labda nikuahidi kitu tu dadangu. Au yote yameisha. Hutosikia kitu chochote kuanzia sasa na siku zijazo. Yaani kiufupi nimeacha kila kitu ambacho hukitaki.
Oti, ujue jana usiku nilijaribu sana kumuomba msamaha Rajee wa kinafiki, lakini kadri nilivyozidi kumchokoza alionekana ni mtu ambaye hayuko sawa. Kiufupi naweza nikasema alionekana ni mtu mwenye stress na hasira kali sana. Kwa hiyo nikaona kuliko niendelee kumkera, ni bora nikamwacha, then na mimi nikaweza kulala.
Vicky, this time napaswa kuwa makini sana. Kwa sababu kama umeona mtu tayari ameshaanza kuwa tofauti, basi kuna kitu ambacho amehisi kabisa hakiko sawa. Na kama amehisi kuna kitu ambacho hakiko sawa, ni lazima awe makini kutafuta ufumbuzi wa kuweza kukifumbua hicho. Kwa hiyo huwezi kujua mtu anapofikiria kutafuta ufumbuzi wa kitu, aidha atafute kwa kudhuru au kwa kujenga. So wewe unapaswa kuwa makini sana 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 sana, hasa wakati huo wa kulala.
Umeacha kweli au mi unaongea tu kwa sababu tuko wote hapa?
Ni kweli.
Kweli umeacha Sule? Mungu. Kama umeacha mdogo wangu, na ndio kitu nilichokuwa mimi nakitaka. Na ndio nilichokuwa naomba mimi usiku na mchana. Yaani nilikuwa naomba dua zote kwa sababu yako wewe. Jamani. Basi sawa. Mimi kama umesema umeshajirekebisha, dadako nakupenda kweli. Na nakujali mdogo wangu. Yaani sitaki upate shida yoyote. Na ndio maana ugo alikuwa akija hapa mwenyewe mimi nanyanyuka. Wewe unajua dadako mimi wewe. Ninapokubali mimi wewe. Hapo kwanza nyanyuka. Inuka uende ukachukue chakula kwanza uoge.
Maisha yana sura mbili,
Na hizo nguo badilishe basi.
leo machozi, kesho tabasamu.
Kwa sababu mtu ambaye anahisi wewe umemkosea, huwezi kujua anafikiria atoe adhabu gani juu ya makosa yako ambayo umeyafanya kwake. But anyway, nimekuja na plani mpya. Hii plan nahisi inaweza kwenda kumaliza kila kitu. Na tunaenda kukamilisha mpango wetu sasa.
Ni plani gani tena baba?
Call me King himself, Mr. Green Snake, Plan Boy. Come close.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Bila bila, oh. Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila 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 bila, maisha yana balance, leo juu kesho chini. Bila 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 bila, kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila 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 bila, rafiki anageuka adui bila sababu. Bila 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 bila, lakini bado tunasonga. Bila bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani Zikanitafuta nikachagua amani, pesa zikanifuata nikajitambua tamaa. Leo nimesimama, siombi tena huruma,